Naam, tusalie katika suala lilo hilo. Chaguzi ndogo zitakazofanyika Alhamisi wiki hii zimegeuka kuwa ushindani mkali baina ya serikali pana ya Rais William Ruto na wapinzani wake, saa chache kabla ya kipindi cha kampeni rasmi kufungwa. Akizungumza na KTN, mchambuzi wa siasa Profesa Gitile Naituli anasema matokeo ya uchaguzi huu hayawezi kutumika kama ishara ya jinsi watu watakavyompigia kura Rais Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Mwanahabari wetu Winfrey Owino anaripoti jinsi serikali pana maarufu broad-based government imejitahidi kwenye kampeni kuhakikisha viti vyao vimesalia.
Saa chache kabla ya kipindi rasmi cha kampeni kuisha, joto la siasa limepanda hasa katika maeneo yaliyoratibiwa kuwa na chaguzi ndogo. Sio kugawanya pesa kwa wapiga kura na wandani wa Rais Ruto kisiasa kukita kambi katika maeneo tofauti tofauti kwa wiki kadhaa. Kumetokea vurugu, vifo na wengine kupigwa faini na tume ya uchaguzi.
Condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders.
Haya yakijiri, wanasiasa wanaounga mpango wa serikali pana wamejitoa mhanga kwenye kampeni ili mradi wagombea wao washinde uchaguzi.
It's right for the government to go all out in both in Malava and Mbeere, because these are areas where the government collected nearly 100%, Ruto collected nearly 100% of the vote. So a 20% loss would indicate the unpopularity of the government. And they would like to end that. So it's important that it is crucial that they have gone all out.
Profesa Gitile Naituli ni mkufunzi wa sayansi za siasa katika chuo kikuu cha Multimedia na anasema matokeo ya uchaguzi huu hayawezi kutumika kama ishara ya jinsi Ruto atapigiwa kura mwaka 2027. Anasisitiza kwamba itakuwa tu njia ya kuonyesha iwapo umaarufu wa serikali upo imara.
Because remember, these are local elections with the local contestants. So when it's local election with local contestants, clan issues come into play. Natural friendships, mobilizing capacity of the individuals involved come into play. Other local factors come into play. Those are not available at the national. At the national, regional issues come to play. Tribal issues come to play. The assessment of who is likely to win comes into play.
Lakini kufuatia kuondoka kwa Raila katika siasa za hapa nchini, je, ODM itaweza kweli kuhifadhi viti vyake?
ODM could win Magarini by default, by the fact that Wiper and DCP did not plan earlier in advance to leave the seat to one person. So that means ODM could easily win that one. Kasipul, ODM will have a problem. You see, what has been happening for a very long time, especially in the Luo Nyanza, is that once you get Baba's ticket, you can go on holiday in Europe and they come, you will be elected and go to parliament. It's not going to work like that anymore. The Nyanza people are going to get the candidate they want. So there, ODM could actually lose.
Kipindi rasmi cha kufanya kampeni kinatarajiwa kukamilika Jumatatu jioni, saa 48 kabla ya uchaguzi kufanyika. Alhamisi, wapiga kura katika maeneo 24 watapiga kura kuchagua seneta mmoja, wabunge 6 na wawakilishi wadi 17. Winfrey Owino, KTN.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Maelfu ya wakazi wa mtaa wa Makongeni wamelazimika kuondoka.